Kuzisaka zote breaking news, msanuaji leo nimekuja mitaa ambako Mr. Ulimwengu anakaa. Tunataka shughuli iwe pambe na tukaona ni vema tumletee kadi yake na mwenyewe mzee. Si unajua tena mwanetu wa faida. Alimbaga sijui wa ulimwengu, wazuri sijui wa ulimwengu. Mimi sijui sasa mimi mwimbaji mzee.
Ulimwengu wabaya. So unaona msanii siku hizi.
Kumbe piano anaimba mzee. Bahati nzuri tumemkuta mzee hapa, ni aje?
Shwari kama fresh sana sana sana, yaani vyote
Mishe vipi mzee? Mle mle. Ududu dagaa.
Jana ulikuwa na Gera Food Gera
sana.
Wapi?
Food Tabora, huyu alikuwa Tabora jana.
Tabora mzee. Ulimuona?
Alafu nasikia kuna jamaa amekuja naye kwa sababu ya shughuli.
Tabora Food nikuwepo.
Kweli eh?
Jamaa wangu.
Alright. Bana, tupo hapa kwa Mr. Walimwengu Frexion. Sawa? Huyo mzee alitroni na chiki yake moja hivi ya kuonekana sijui ameiba sola.
Kapigwa.
Oh.
Bana, ile tukio ongera kwanza mzee.
Asante brother, asante.
Unajua ile picha ilivyotoka watu wengi waliamini kwamba ni kweli. I think Mr. Nyago alipost ile picha akasema ona msanii wenu mwizi.
Unafanania mwizi.
Sawa. Ila ulitisha sana. Na mzee leo tuko hapa kukuachia kadi. Kadi hiyo ni kadi ya mchango pia ya mwaliko.
Kadi yako ya mwaliko ya mchango.
Sawa? Tarehe 3 mwezi wa 8 Agosti, Afande Piano ana jambo lake ambayo ni Desa Performance Show. Sawa? Anataka aburudishe watu maana I think ni mara ya kwanza kufanya hichi kitu kwa madancers wa hapa na udogo lazima kwanza tumpe maua yake. Ametisha kinoma noma. Akaona ni vema akuletee wewe mwanae wa faida. I think mnashirikiana katika kazi. Sawa, wewe unamhitaji naye anakuhitaji. Sawa, ili muishi. Neno moja kwake kwa ile ambalo amelifanya.
Ya kwanza namshukuru sana maana ni moja wa upendo, ameonyesha upendo na kujali mtu na kuthamini kitu.
Okay.
Kwa hiyo pia nitamshukuru sana na alichokifanya au idea yake aliyoiunda sababu ya kutengeneza nani party. Nitamshukuru sana cause ni the first one nani dancer anafanya vitu kama hivi. Ya kwa hiyo inatakiwa tumsupport zaidi sana kwa wasanii wao wana tabia wakiona dancer anadharau. Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa tushikane, ya tusapotiane kwa sababu leo siku yake, maybe na wewe kesho inaweza ikawa siku yako. Kwa hiyo mimi siwezi nikakosa kwenye shughuli. Ya kwanza siwezi nikakosa.
Muhimu kuwepo.
Sana ni sana. Ya.
Tarehe 3 patakuwa moto maana watakuwepo mastaa wengi, mastaa watakuwepo wengi au ma role model wa kike na wa kiume lazima watakuwepo. Kwa hiyo zingatia outfit 10,000 yako mlangoni unalipia pale, uje pale turuke wote. Au sio mzee? Kaka mtu na fari yako Alobo Vibe bado tunawasaka.
Sema nini? Kuna mshikaji wangu ametoka Mambele kwa anakuja sababu ya shughuli. Bahati nzuri umefika umemkuta. Wile.
Tajiri!
Wilvan.
Oh, tajiri eh.
Tajiri njoo. Bana, ukisichama mbele ni nje
Njoo njoo. Au kadi zimeisha. Au kadi zimeisha.
kadi zipo. Ukisikia mbele ni nje ya sayari. Sawa? Sio sayari mzee, nje ya bara. Sawa, ni nje ya bara kwa
Barahesha. Mwanangu kuna kadi hapa.
jamaa inaonekana hapa ipo.
Sha.
Hapa ipo. Mzee ni aje? Kama kawa.
Kama asante.
Karibu sana. Mr. Ulimwengu akasema kwamba kuna mwanaye ametoka Mambele kwa ajili ya hii shughuli. Hata niseme kwanza karibu tena.
Asante sana.
Karibu hapa ndo Korea hapa.
Tupo Korea huko.
Hapa ndo Korea. Imechukua muda gani hadi kuja hapa mzee? Yaani safari yako?
Ni siku moja tu.
Siku moja.
Ndio.
Umetokea wapi?
Kigoma mjini.
Mzee, town hapa. Amekuja Korea. Sawa? Katoka wapi? Sijui China, kaja Korea.
Korea.
Niseme karibu sana na shughuli itakuwa ni pambe. Utaruka, kadi yako iko hapa 10,000 tu izingatiwe. Maisha yaendelee.
Poa poa, haina shida.
Ai wangu vipi, mbona?
Kadi hapa kaka, kadi hapa, kadi hapa.
Unyama hizi. Unaweza ukaisoma nini?
Unaweza kwa maelekezo zaidi hapa.
Hiyo kama hujawa tayari kwa muda huu unaweza ukailipia hata kesho, unamvutia jamaa simu.
Jioni uhakika. Jioni uhakika nitakutikisa.
Jioni uhakika.
Hata M-Pesa sina inatuma. Au
Inatumwa hiyo.
Popote.
unatikisa namba.
Ah, blaza unakosaje mpesa wewe siku
Hata
Jioni uhakika.
hizi?
tuna cash up, tunayo cash up.
Cash App zipo si.
Hapa hapa hivi. Ya.
Cash App.
Kibwa ndo hicho mwanangu.
Haina shida. Asante sana, mimi nimeshukuru sana kwa mzidi kuwa na moyo kama na huu.
Haya.
Ya kikubwa ni wasanii tu tutakusupport.
Asante.
Ya.
Tuseme karibu sana kwa wote na asante kwa time yenu.
Ya, asante pia.
All right. Mzee, tarehe 3 usiplani kukosa.
Okay, shukrani kubwa.